Amen.
Hiyo rangi Bwana ataitaka utakapokufa, atahitaji rangi nyeusi mkononi mwako, ili utambue kwamba huu mwili huu ambao unafanyisha matendo maovu, siku moja utakukataa.
Kabisa. Kabisa. Ndio. Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Huo mwili ambao unashaji panchi, nasema kwamba ngazi tatu, huo mwili utakukataa.
Ndio. Utakukataa.
Huo mwili utakukataa.
Ndio.
Huo mwili ambao unaweka vipuli, unavaa vimini
Unavaa vimini. Unaacha mwili nje uchi.
kabisa kabisa, siku moja utakukataa.
Utakukataa. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huo mwili Bwana amefanya kuwa kao takatifu.
Ndio.
Sasa unapolichafua, maana yake mwisho wa siku msemo utakuwa ni mbaya.
Kabisa.
Unapokufa wewe unachomoka na kwenda kusubiria hukumu.
Ndio.
Mwili unabaki mavumbini kwa sababu ni udongo, unabakia udongoni.
Kabisa.
Hiyo roho yako ndio inakwenda kuhukumiwa, ambaye ndio wewe halisi.
Ndio.
Nikwambie mtumishi wa Bwana, jehanamu usifikiri kwamba ni hadithi tu, usifikirie kwamba ni hadithi tu.
Sio hadithi.
Laiti mtu mmoja jehanamu ambaye alishafika huko kuzimu angelikuja leo akakuelezea, labda ungeelewa.
Kabisa.
Watu analeta mchezo na jehanamu, akifikiria kuzimu kwa sababu toka amezaliwa anasikia tu jehanamu, jehanamu, anayo kwamba ni kula mahindi Wengine anasema kwamba kule jehanamu ni kuchoma mahindi.
Kabisa. Ndio.
Mwingine ukimwambia jehanamu kuna moto, anakwambia anatembea na jaba kuzima.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe namna gani watu waweza kuwa na mizaha?
Kabisa.
Lakini kutoka kuamini kwako hakutabadili kusudi lolote.
Ndio. Hakutabadili.
Kutoka kuamini kwako hakutageuza kusudi la Mungu.
Ndio. Kabisa.
Kipindi cha Rutu wapo walioamini ambaye ni Rutu, lakini watu wengi hawakuamini, lakini kusudi la Bwana halikusimama.
Ndio. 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 Hakuzuia moto kushuka.
Kipindi cha Nuhu, kutokana na watu kutokuamini, mvua haikuacha kunyesha.
Ndio. Haikuacha kunyesha.
Hata kama hapa Simba kupatikana mtu mmoja, kama Bwana amekusudia piga moto, itachoma moto.
Ndio. Ndio. Hawatazuia.
Kwa hiyo Mungu hapendelei, sio kama Adamu anasema kwamba wengi wapo.
Wapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anadili na yule aliyemweka katika mstari wake, Mtu mmoja tu.
Mtu mmoja. Ndio.
Kwa hiyo kuamini kwako hakutakusaidia, lakini kutoa kuamini kwako hakutasaidia chochote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini Bwana Yesu Kristo anakuhitaji jioni ya leo, anakutaka kubadilisha maisha yako Kwa sababu tunavyoongea hivi leo, sio kwamba kila watu kwamba wataishi muda mrefu.
Kabisa. Ndio.
Sikiza nikwambie, maisha ya binadamu yametofautiana, yana misimu, yana limit Kwa mfano ukiangalia hata kwenye mimea hii, ukiangalia mahindi ni ya miezi mitatu minne, lakini ukija kuangalia mwembe ni ya miaka mingi.
Yana limit. Kabisa. Ndio.
Mimi namaanisha kwamba maisha yako yanatofautiana na maisha ya mwingine.
Kabisa.
Kila mmoja mmoja ana limit ya kuishi.
Ndio.
Acha kumwangalia mwenzako kwamba amefanyaje.
Ndio.
Wengine wana magrupu kabisa, yani grupu lao lile, kundi lao lile, hasa wanafunzi na watu katika jamii. Angalia kundi lao, yani ni la maasi tu.
Ndio.
Yani wanajijua kabisa. Yaani kwenye kundi lao marufuku kuvaa nguo ndefu.
Kabisa.
Kwenye kundi lao marufuku kuwa mweusi.
Wauni wanajiita.
Wanajiita kwenye kundi lao marufuku kutokuwa na kabinti shule.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hata kufuata mkumbo.
Ndio.
Wapo watu ambao bado siku mbili tu waondoke.
Kabisa.
Wengine bado miaka 5.
Ndio.
Yaani kila mmoja kulingana na miaka yake aliyopangiwa na Mungu.
Kabisa.
Sasa utakapopata mchezo utaondoka kama wewe.
Kabisa.
Utaenda kumwita rafiki yako John hata kuwepo.
Hata kuwepo.
Utamwita rafiki yako Mariamu hataitika.
Hayupo.
Utasema wewe kama wewe.
Yule Hataitika.
Utaenda kutoa hesabu. Hataitika.
Kabisa.
Wakati unaenda gesi ulikuwa peke yako.